Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Tuko mwishoni kabisa mwa mwaka 2019 na Diamond Platnumz ataufunga mwaka ama mwaka huu ataumaliza akiwa pande za Kigoma kwa show bab kubwa ambayo ataifanya pande zile pale, na ni kama anarudi nyumbani hivi. Tunafahamu asili yake ni pande za Kigoma. Kwa hiyo jamaa anarudi nyumbani, naweza kusema hivyo, mwisho wa mwaka huu 2019. Sasa ungetamani pia maybe kuweza kumwona Wema Sepetu live Kigoma au vipi, ama imekaaje na itakuwaje kuhusiana na hilo? Wema Sepetu live kwenye show ya Diamond Platnumz ya miaka 10 pande za Kigoma itakuwaje? Kwa sababu kuna watu kibao ambao tayari wako invited ama listi ameshaitoa Diamond Platnumz kwamba watakuwepo siku hiyo ya show ambayo itafanyika. So utafahamu hapa kuhusiana na Wema Sepetu, what's happened ama what's going on. Ingia kwenye listi pia watu wengine kibao ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na information kibao ambazo zipo kwenye trend kwa hapa Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Simple sana, una click tu subscribe, then baada ya hapo tunakuwa tunakwenda sawa kila siku na kila wakati kuhakikisha kwamba na kuupdate ama nakupa taarifa zote na vitu vyote ambavyo vimechukua nafasi kwa hapa Bongo. As usual, mimi ni Johnny Martin Certified Hustler aka Red Boy Ever. Well, Diamond Platnumz usiku wa tarehe 31 mwaka huu 2019, za kusema kwamba ndo siku ambayo jamaa atafunga mwaka kwa show bab kubwa ambayo iko planned tayari itafanyika pande za Kigoma, na jamaa atakuwa anatimiza ama ni miaka 10 tayari anayotokea alivyoingia kwenye game ama tangu watu walivyoanza kumtambua Diamond Platnumz. Vitu vingi sana ambavyo ameweza kuvifanya na mafanikio ambayo pia ameweza kuyapata. Ameona ni vizuri pia afanyie Kigoma ama show hiyo iweze kufanyika Kigoma kwa support ya watu wengi ambao pia ameweza kuipata. Anatajwa pia miongoni mwa wasanii ambao kwa sasa hivi wanafanya vizuri na miongoni mwa msanii ambaye kwa East Africa amefanya vitu vikubwa sana, na anatajwa kwamba amepeleka sana mziki wetu mbali zaidi ama levels ambazo pengine tungekuja kufika baadaye sana, lakini jamaa amefanikiwa kuweza kufikisha hizo level. Mziki wetu kwa sasa hivi kidogo angalau kunatambulika ama kuna tofauti na zamani kidogo. Sasa tayari jamaa ameshakwisha kutoa ratiba kuhusiana na issue ya treni kwanza, kwa sababu wataanzia kwenye treni na treni itaondoka siku ya tarehe 27 ambako ndo siku ama tarehe ambayo wataondoka, na of course time itakuwa ni saa 2 kamili asubuhi, yani itakuwa ni Friday ya tarehe 27 mwezi wa 12. Na jamaa ameaddress, mzungumzia Diamond Platnumz, anasema kwamba tarehe 27 Ijumaa saa 2 kamili asubuhi ndio treni inaondoka. Najua kama wengine mngependa kujua namna ya mnawezaje kupata tickets hata kwa kujikatia wenyewe, ili kwa pamoja tuwe kwenye safari hii ya Twenzetu Kigoma. Endelea kuifuatilia Wasafi TV na Wasafi FM, suni info zitatoka Kigoma. Kigoma, habari nilizonazo juu yenu ni nzuri sana hadi naogopa kutangaza mapema. Tukutane kwenye train Twenzetu Kigoma, miaka 10 ya Platnumz, 10 years of Diamond Platnumz, Twenzetu Lake Tanganyika Stadium. Ni Diamond Platnumz kupitia kwenye page yake ya Instagram ameaddress kuhusiana na ratiba ama kuhusiana na siku ya kuondoka kuelekea pande za Kigoma. Sasa wapo watu wengi ambao wametajwa ama amewa mention kwamba watakuwepo ama ni sehemu ya watu ambao mashabiki pamoja na wapenzi wa Diamond Platnumz pia watawashuhudia siku hiyo ya tarehe 31 mwezi huu wa 12 Mwishoni kabisa mwa mwaka 2019. Listi ni ndefu kidogo na bado inaendelea. Atakuwepo mtu mzima Young Killer ambaye amepata shavu ama atahusika kuwepo kwenye show hiyo, lakini Aunty Ezekiel atakuwepo kwenye hiyo show na anatajwa ama tayari ameshakwisha kutajwa, lakini Bob Junior Mr Chocolate Flavor atakuwepo na Diamond Platnumz anamtaja kwamba ni miongoni mwa watu ambao wana mchango mkubwa sana kwenye career yake ya muziki tokea alivyoanza mpaka alipofikia hapa, na amekiri kwamba isingekuwa Bob Junior ama Bob Junior ndo mtu ambaye amemfanya leo hii tunamfahamu. Kwa hiyo watu wasubirie kuweza kumwona Bob Junior Diamond Platnumz kwenye stage moja, lakini pia Prince Dully Sykes Brother Man miongoni mwa watu ambao wanaheshima pia kwenye muziki wa Bongo Flava, ama pia ni mtu ambaye anatajwa kwamba ameshawishi vijana wengi sana pia kuweza kuingia kwenye tasnia ya muziki. Lakini pia atakuwepo Nyandu Toes, atakuwepo mwenyeji Sunday Linex, namzungumzia Linex Mjeda, miongoni mwa wasanii ambao pia wanaikilisha vyema kutokea pande za Kigoma. Lakini pia Irene Uwoya ametajwa, Esma Platnumz, Jacqueline Wolper, Mwarabu Fighter pia ametajwa kwamba atakuwepo, na jamaa ameandika ujumbe amini kwamba Diamond Platnumz alijengwa na najengwa na watu wengi ambao usiku na mchana wanapambana kuhakikisha kwa pamoja na kijana wao tunafikisha sanaa yetu mbali. My brother Mwarabu Fighter, Kigoma inakusubiri kupe shukrani za dhati. Kwa hiyo Mwarabu Fighter pia ni miongoni mwa watu ambao atakuwepo kwenye show hiyo ambayo itafanyika pande za Kigoma, lakini pia atakuwepo Rashida Wanjara, mwingine list ni ndefu, atakuwepo pia Qboy Msafi ambaye Diamond Platnumz amesema kwamba mambo ya kidunia hayawezi kuvunja undugu wao. Kwa hiyo Qboy Msafi pia amehusika. Kiface ambaye kwa alishaondokanga WCB pia atakuwepo kwenye show hiyo ambayo itafanyika pande za Kigoma siku ya tarehe 31. Sasa swali lilikuwa ni kwamba vipi kuhusiana na Wema Sepetu, kwa sababu mashabiki kama hawajamuona hivi kwenye listi mpaka sasa hivi ambayo Diamond Platnumz ameitoa, ama maybe bado inaendelea. Wengi wanahoji ama discussion imekuwa ni kuhusiana na Wema Sepetu, vipi ujio wake ama atakuwepo kwenye siku ya tarehe 31, kwa sababu baadhi ya watu pia wanasema kwamba the time Diamond Platnumz ametoka, pia Wema Sepetu inawezekana aliichangia kwa kiasi fulani hivi kuweza kufikia hapo levels ambazo pia amefika, kwa maana kwamba alikuwa ni mtu wake wa karibu, shauri na vitu vingine vingi ambavyo vilikuwa. Kwa hiyo alikuwa ni watu ambao ni wapenzi kwanza, alafu ni watu ambao wapo karibu, lakini pia ni watu ambao kipindi wanafanya vitu Diamond anafanya vitu, manake ni kwamba walikuwa wanashirikishana. Kwa hiyo maswali yamekuwa ni mengi kuhusiana na mwanadada Wema Sepetu kuwepo kwenye show hiyo, na mashabiki wanauliza vipi kuhusiana na Wema Sepetu. So tusubirie, maybe atatajwa ama ataongezwa kwenye listi kama taarifa zitamfikia ama info zitamfikia Diamond Platnumz kuhusiana na demandi kubwa ya mashabiki kuhusiana na mwanadada Wema Sepetu kuwepo kwenye show hiyo, na kama atatajwa basi pia utakufahamisha na utafahamu hapa. Hizo ni kelele ama comments nyingi sana za mashabiki kuhusiana na mwanadada Wema Sepetu. Let's wait, lakini kikubwa ni kwamba siku ya tarehe 31 Diamond Platnumz atakuwa anafunga mwaka pande za Kigoma, na baadhi ya watu ambao wametajwa kuwepo kwenye show ama nimekutajia listi ya watu ambao watakuwepo siku hiyo, lakini show itadondoshwa na mtu mzima Diamond Platnumz, Nyandu Toes, Young Killer Msodoki, lakini pia yuko Linex Sunday Mjeda na watu wengine ama wasanii kibao ambao wataendelea kutajwa, basi utafahamu hapa ama nitahakikisha kwamba na kusogezea kwa ukaribu zaidi. Hebu niambie comment yako ni ipi kuhusiana na Mwanadada Wema Sepetu na watu the way ambavyo wanatamani kuweza kumuona, kwa sababu ni kipindi kirefu watu hao wawili hawajaonekana wakiwa karibu na vitu vingine ambavyo pia vimeendelea. Tunafahamu sasa hivi Diamond Platnumz yuko kwenye mahusiano mengine mapya, ama yuko kwenye mahusiano na Tanasha Donna. Kwa hiyo kidogo kuna baadhi ya vitu sasa hivi havionekani tena na watu ambao alikuwa na role nao zamani. Drop your comment then tapitia, nitafanyia kazi kama big yes Wema Sepetu awepo kwenye show ama big no Wema Sepetu asiwepo. Ruksa kuweza kuandika. Una kingine ambacho ungependa kuweza kushare na mimi private, basi na kuruhusu pia nifuate private kupitia kwenye ukurasa wangu wa Twitter pekee pamoja na Instagram, natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Muombe sana Mungu, alafu tafuta pesa kuliko kitu kingine chochote.